Na nimesema nawapongeza management ya Simba. Jitihada na juhudi za kufanya usajili zilifanyika. Na hii management ya Simba utanisamehe kwa sababu sikupaswa kuyazungumza, lakini nazungumza haya ili kwenda kuwajenga psychology mashabiki wa Simba wajue namna ambavyo viongozi wao walivyojitoa juu ya mchezaji ambao wao wanamtamani ni Simba. Bro, 4 billion monies. Very tight issue.
Kaka, leo mbona kizungu?
Simba walikuwa wako sawasawa kutoa bilioni 4, bilioni 4. Watu wameomba akaunti mwekezaji. Leo unakama Mo atoi hela. Ebo.
Wanasema pesa iko benki.
Sasa wewe bilioni 4 unaweka ndani. Ndani anakaa maji, anakaa mchele. Ukimwona mwanadamu wa sasa, ulimwengu wa sayansi huu, anaweka ndani hela mcheke, ndani unakaa mchele, ndani anakaa maji ya kunywa, hela haiwezi kukaa ndani.
Mmekata tamaa?
Hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana. Lakini sasa hivi niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Focus ya usajili imekwisha Ngwale.
Pigo.
Focus ya usajili imekwisha.
Pigo kubwa bado.
Wana Simba wanalia wamemkosa X Factor kule, ameshushwa Aziz Ki.
Ni hamna X Factor.
Hamna X Factor pale.
Aziz Ki huyu ambaye alikuja hapa na miaka mingapi? Kijana. Leo karudi akiwa
Akiwa ni
Mavara, acha niseme kidogo. Alafu tumalize hii. Azizi mpaka anarudi Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka amekwenda nchi mbili. Amekwenda Morocco, amekwenda Algeria. Na hizi timu zote ukizijumlisha, huyu Azizi tunayezungumza hajachukua mwaka mmoja na nusu. Na Azizi huyu mnaokwenda kuzungumza amekwenda Morocco, wa Morocco wamemtoa kwa mkopo kumpeleka wapi? Libya. Alipokwenda kule hajaingia kwenye kikosi cha first 11. Wa Libya wamemwambia nenda. Unajua, niweke historia moja ndogo. Ukimwona mwanamke ana tabia kuachikachika, basi jua ana tabia mbaya, na ukimwona mwanaume ana tabia ya kuachaacha, basi jua na naye ana tabia mbaya. Leo hii Ngwale, laiti mdogo wangu Ali Shaban Kamwe, rafiki yangu wa karibu, angewatangazia watu asubuhi, leo hii mchezaji tunakwenda kumtambulisha Aziz Ki, kuna mwana Yanga angeenda kutoa hela hapa?
Wapo wangetoa.
Mbona kuna mwana Yanga mimi tena influencer mkubwa kaniambia, bwana, viongozi wetu wanazingua hawa. Wewe umeonanieka toka saa 7 kumsubiria Aziz Ki. Aziz Ki ambaye yuko miezi 5 Bongo, nani anakataa? Aziz Ki na mwezi wa 5 yuko Bongo.
Na familia anakuja Kisugu, anakuja mara nyingi.
Aziz Ki mimi ndio nimempeleka kombe, mimi nimempelekea kombe la Muungano wakati tuma baboa Dar es Salaam Afrika Zanzibar. Nikupe video.
Utanitumia.
Kisugu. Bwana, nasikia uliiba kombe bwana.
Kombe lipi tena ngwaya?
Ile ngao ya jamii wameipata.
Kombe au ngao?
Eh, ngao.
Ah.
Kaka uliiba Ya msimu ule.
Ule.
Kama wana Simba walikwenda kuiba ngao, basi wapeni hongera wana Simba, wana akili timamu, kwa sababu kati ya mwizi na mlinzi atakayefanikiwa mwizi akifanikiwa, nani ana akili timamu? Mlinzi. Nisikilize, ngoja tu, msirukeruke.
Kwa hiyo
Mimi najua kuna watu wengine sasa hivi mnapata ofa za kamera, msirukeruke.
Ingia wapi?
Kama mlivyoibiwa na nini?
Kama nyinyi mlivyoibiwa Selemani. Kwa wao Yanga ndio wana akili. Sasa wameiba. Maana Yanga
Selemani hajaibiwa. Selemani ameuzwa na wenye mali. Wydad ameamua kufanyaje? Kumuuza. Selemani alikuwa kwa mkopo.
Wamekuja
Nani? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Selemani alikuwa mchezaji wa timu gani?
Wa Simba.
Waandishi kweli mna akili mchezaji wa Simba?
Simba
Simba alikuwa kwa mkopo. Unafahamu maana ya mkopo? Mchezaji alipokuwa mwenye kwa mkopo, mali anakuwa mali ya nani?
Sisi tunafuata.
Wewe unajua huwezi kunani kwa sababu ya kamera hizo. Mimi naongea na Ngwale. Wewe na Sanga mwezi kutia neno hapa.
Mara ya mwisho leo
Ila ongeleni wadogo zangu.
Unajua macho kwenye screen.
Kazi nzuri. Makamera milioni 2. Unarekodi Kisugu yuko kwake Mbagala Kongowe, wewe unakaa posta unachukua matukio.
Macho kwenye screen.
Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba ni nyakati ambazo muhimu, nyakati ambazo kwenda kuisupport team.
Lakini nataka nitoe usia ngwani. Wako baadhi ya vijana ambao ni mainfluencer wa Simba, wanaikosea Simba, wanaikosea. Na mimi sasa nataka kuongea kama kaka yao. Wao wasome alama za nyakati, alafu lazima waamini kwamba kuna watu nyuma wanafanyaje, wanawafuata au wanawasikiliza. Leo haiwezekani wewe unajiita influencer wa Simba, haiwezekani wewe unajiita mwanachama wa Simba, lakini kazi yao kukesha na kuamka kwenda kuwasema wachezaji. Maana yake halisi, wewe uko Simba kwa maslahi, sio ya Simba, uko kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Warudi kundini, warudi waisapoti Simba, waamini majina waliokuwa nayo, chanzo cha kujulikana ni Simba. Leo haiwezekani unalala unaamka unakwenda kwa kashifu na kuwatukana wachezaji wa Simba. Hili yoyote anayojiita influencer iwe mwanzo na iwe mwisho.
Nguvu moja inatakiwa iwe.
Nasema mimi kama nikiwa my brother, kaka yao, waache leo wao wakiongea Dar es Salaam, lakini waamini kuna watu Arusha wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Kuna watu Mtwara wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Jana mimi nilikuwa napokea simu, naongea na mdogo wangu Sam Kumaro kutoka South Africa, ni mwenyekiti wa tawi la Joburg kubwa pale Johannesburg, South Africa. Ananiambia kaka, waambie hawa tumewachoka. Bahati mbaya Sam amekwenda kuwataja majina, mimi kwa sababu ya itifaki siwezi kuwataja majina, lakini waache wakae kuisimamia Simba, wasimamie wachezaji wa Simba, wawape morali wachezaji wa Simba, sio kwenda kuwakashifu wachezaji wa Simba. Kuna muda mwanadamu unaweza kujifunza kwa shetani, lakini usiambatane na shetani. Kama shetani anakwenda kujibadilisha, kujitoa kwenye umbile lake, anajipeleka kwenye umbile la binadamu, alafu anakwenda anatoa msaada kwa mtu maskini, nenda kakibebe kile ambacho amekitoa msaada kwa mtu maskini. Mimi niseme ukweli, naanzisha msako wa mashabiki wa Simba wanaotukana wachezaji wa Simba. Wallahi na hapa wakiendelea na mfumo huo, mimi bibi yangu bado yuko hai, tamtia ububu mmoja baada ya mwingine. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Namna gani?
Ni jambo gumu Ngware kulizungumza, ni jambo linaumiza kulizungumza, kwa sababu tunaamini na tunatamani sisi wana Simba kuona namna ambavyo wachezaji wa Simba wote wako vizuri kuitumikia Simba. Pindi endapo tunapoamini kwamba kuna mwanajeshi ametetereka katika timu, maana yake ikafika mahala mkatengenezewa imani, mkaamini hamwezi tena kumtumia, basi lazima moyo uumie, kwa sababu mnaamini katika wanajeshi ambao mlitarajia kwenda kuipambania timu kuna nguvu itakuwa imefanyaje. Lakini leo unapokwenda kuzungumzia swala la Kasala, tunarudi kwenye historia ya magolikipa wa Simba katika hizi mechi. Kwenye ligi NBC tulimpoteza Pimpin Kamara. Kwenye ligi NBC tulimpoteza Ayub Yakubu. Leo jambo lile lilipotokea watu walianza kurudi kwenye historia. Lakini niwaambie wana Simba, tubaki kwenye dua na sala kumwombea Kasala. Moja ya nguzo muhimu ya Simba kwa sasa, lazima umzungumzie goalkeeping Kasala. Na ndio maana jana kama Ngwali ulifuatia interview ya mwalimu Steven Barker, namna ambavyo alivyoulizwa swali la Kasala, nenda kaangalia appearance ya muonekano wake. Wewe Naili, mbona unacheka? Na mimi najua Kiingereza siku hizi, si ndio nyewe mnanifundisha fundisha? Utaona namna ambavyo ilivyomuumiza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wana Simba tuendelee kuwa watulivu, tubaki kwenye dua na sala, Mimi naamini kwa sababu tuna management iliyokuwa bora, kitengo cha habari kilichokuwa thabiti kitatoka kutufahamisha wanasimba namna ambavyo maendeleo ya Kasari. Lakini niseme kwa research yangu niliyoifanya nimejiridhisha, inshallah kwa Mwenyezi Mungu Kasari tunaweza tukawa naye.
Wana Simba ondoe shaka.
Yes, ondoe shaka, wabaki kwenye dua na sala.
Sawa. Bwana Kisugu, mlitamba sana kabla dirisha kufungwa. Oh, Fei Toto anaingia Simba, Fei Toto anaingia Simba. Leo nataka ututhibitishie hapa dirisha limefungwa. Wengine waliweka ahadi kabisa kwamba lazima acheze Simba. Dirisha limefungwa, mwamba bado yuko Azam Football Club.
Wale unakanga mbuyu kutaka kuachia wenye meno watafuna. Wale unataka kunigombanisha na wana Simba.
Kwa nini Kisugu?
Lakini niseme Ngwale, moja katika wanadamu wa kwanza kwenye dunia hii kwa ushahidi ni mimi ambaye ninasema Faisal hawezi kuuzwa.
Ulisema Faisal
hawezi kwenda timu nyingine. Mimi.
Wewe hapo. Sasa
na nilisema lete, mbona ogopa?
Endelea kwanza, endelea kwanza.
lete, Lete, Ngwale, lete. Ngwale, lete.
Sawa.
Lete Ngwale. Mdomo huu haujawahi
kuzungumza mambo ya kubahatisha yajayo yanafurahisha.
Yes.
Wallahi. Sharifu kalala pale ajayo kabla ya usajili haujafungwa, pigo linalokwenda kupigwa. Kuchanga mpongote we.
Kwanza hapo neno Faisal alipo.
Kisugu. Pigo liko wapi?
Lakini ni upongeze uongozi wa Simba, umefanya jitihada zote za kumchukua Faisal, lakini Azam hawakuwa tayari kumuuza.
Wamegoma kuwapa Simba.
Jitihada zote ziliwekwa. Na nikianza kulizungumzia namna ambavyo picha lilivyokuwa, naamini tunaweza tukatumia zaidi ya masaa 3, story yake ni ndefu, lakini wana Simba lazima waamini kwamba viongozi wa Simba walipambana katika hilo. Mwekezaji wa Simba alipambana katika hilo. Ngwale, wacha nikupe kipande kidogo tu kabla historia yake. Cha mwisho, wao waliamini na walisema ili Faisal atoke Azam ziwekwe 4 billions. 4 billions. Simba walikuwa tayari kuweka 4 billion. Wahusika wa Azam wakaombwa account number, mwekezaji wa Simba aweke 4 billion. Brother, amini hilo. Wakazima simu.
Na walikuwa tayari.
Yes. Cha mwisho mimi najua, cha mwisho mwekezaji anatoa oda ya kukodi ndege ya kumchukua Faisal Arusha kumleta Dar es Salaam. Wahusika wa Azam wamezima simu zao, wamekataa. Yes.
Sisi tunatupanga bwana. Matajiri wazime simu.
Wao waliamini Simba wako serious, Simba walikuwa serious juu ya mchezaji huyo. Na niwaambie wana Simba, jitihada zimefanyika, juhudi zimefanyika. Niwapongeze Azam, hawakuwa tayari kumuuza mchezaji wao kwa sababu wana mipango naye kwenye mashindano ya klabu bingwa barani. Tarehe 15 Azam wako Arusha. Simba walidiriki katika makubaliano wamchukulie ndege Filasof
kutoka Arusha
kuja Dar es Salaam, na moja sehemu ambapo walikubaliana kutane Mlimani City, alafu wataenda kugombana. Jamani, Kisugu anamwambiaga nani? Ushakuwa influencer mkubwa na bado information.
Kwa hiyo Kisugu, lile pigo lilikuwa nalizungumzia ndo hili.
Unasema wewe. Lakini ni upongeze sana.
Subiri kwanza. Wewe pigo ulikuwa unalizungumzia ni lipi?
Tujibu kwanza.
Lile pigo lile.
Pigo ni ndio hiyo, ndio ambalo mmepigwa. Mmepigwa hiyo.
Nimesema natoa historia ya Faisali.